Mtazamaji wa Nyamunga Media, karibu tuzungumze yale yaliyojiri kwenye michezo. Na kipa wa Coastal Union ya Tanga Ley Matampi amefunguka siri ya mafanikio yake ya kuongoza kwa clean sheet, akimtaja kipa wa Young Africans Djigui Diarra ambaye amempiku msimu huu, na Matampi ambaye ameweka rekodi ya kucheza mechi 24 na kutoruhusu bao katika mechi 15. Amesema anajivunia sana mafanikio yake hasa kuiwezesha Coastal Union kufuzu katika ushiriki wa kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu ujao ambapo atacheza Coastal Union pamoja na Simba Sports Club katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia amesema hii sio mara yake ya kwanza kuwa kinara wa clean sheets katika maisha yake ya soka, kwani alishawahi kufanya ubabe huo pia wakati anacheza nchini kwao DRC Congo. Nimefurahi kulinda hadhi yangu ya kuongoza kwa clean sheet, lakini kubwa kwangu ni namna ambavyo nimeweza kusaidia timu yangu kupata mafanikio. Kikosi changu sasa kinakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, jambo ambalo sikutegemea sana, ila juhudi za timu kwa ujumla ndio zimekamilisha malengo yangu. Matampi aliongezea kwa kusema kwamba ligi kuu ya Tanzania sio rahisi, ina wachezaji bora na ina ushindani mkubwa. Hivyo kwa mara ya kwanza nilivyocheza nikagundua nahitajika niwe na utulivu mkubwa ili kufanikisha malengo. Na pia akamtaja Diarra. Aidha, Matampi aliweka wazi kuwa kati ya makipa bora aliyowahi kukutana nao ni pamoja na Diarra. Akasema ukiachana na kushindana naye, lakini anaheshimu uwezo wake, ana uwezo mkubwa sana Djigui Diarra. Na pia ni kipa bora kwa sasa na anastahili hata kuongoza tena, kwani ni kipa mwenye sifa zote zinazohitajika na wako wachache wenye kipaji kama chake, kipaji cha Djigui Diarra. Naam, na huo ni mwisho wa habari za michezo kutokea hapa Nyamunga Media. Nikusii tu mtazamaji wangu, endelea kufuatilia Nyamunga Media kwa sababu inakuweka karibu na habari za michezo muda wote. Usisahau tu kuwasha alama ya notification, nikizungumzia alama ya kengele. Bye, nikutakie wasaa mwingine tena.